Tume hivi sasa inaendelea na maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo sehemu ya maandalizi inahusisha pia kufanyika kwa majaribio ya uboreshaji wa daftari. Hivyo lengo la kukutana hapa leo ni kuwapa taarifa ya kuwa tume inatarajia kufanya majaribio ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Zoezi hilo la majaribio ya uboreshaji litafanyika katika kata ya Ng'ambo iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Tabora, mkoa wa Tabora, na kata ya Ikoma iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara. Majaribio hayo ya uboreshaji yatafanyika kuanzia tarehe 20 hadi 26 Novemba 2023 katika vituo 16 vya kuandikisha wapiga kura. Kati ya hivyo vituo 10 vipo katika kata ya Ng'ambo na vituo 6 vipo katika kata ya Ikoma. Vituo vya uandikishaji vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, lengo la majaribio ya uboreshaji ni kuvifanyia majaribio vifaa na mfumo wa uboreshaji wa daftari ili kuweza kubaini changamoto zinazoweza kujitokeza na kuzipatia ufumbuzi mapema kabla ya kuanza rasmi kwa zoezi la uboreshaji nchi nzima. Mfumo wa VRS utatumika kumwandikisha mpiga kura mpya, kuboresha taarifa za mpiga kura aliyeandikishwa awali, kumuondoa kwenye daftari mpiga kura aliyepoteza sifa na kumpatia kadi mpiga kura aliyepoteza au kadi yake kuharibika. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, majaribio ya uboreshaji yatahusisha kuandikisha raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 18 au zaidi na atakayetimiza umri wa miaka 18 kabla au ifikapo tarehe ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura umesanifiwa na kuboreshwa ili kuendana sana na BVR kit za sasa zinazotumia mfumo wa endeshi wa Android.
Tunaagiza tu ngazi zetu za chama wilaya ya Rorya na mkoa wa Tabora, hasa jimbo la Tabora mjini, kwenye kata hizo mbili za Ng'ambo na kata nyingine ambazo zinafanya zoezi ya majaribio, wanachama wetu na viongozi mosi, kujipanga kuweka mawakala kwenye uandikishaji kwenye hizi kata mbili za majaribio, lakini pamoja na kuweka mawakala wa uandikishaji, nazielekeza tu ngazi zetu za chama za kata katika maeneo husika, kwanza uhamasishaji wa wananchi kupitia mikutano ya hadhara na kupitia matangazo ili kuwahamasisha wananchi.
Yaani kitendo cha tume kuwasilisha mfumo mpya wa upigaji kura kwetu ni faraja. Tunataka hata upigaji wa kura uwe online. Kama mtu hapendi kwenda kwenye kashikashi ya kukaa foleni, akae nyumbani kwake, achukue simu aweze kupiga kura yake na ihesabiwe. Kwa hiyo sisi kama vyama vya siasa tumefurahishwa na mfumo wa teknolojia ambao unawasilishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hatuuhitaji tu kwenye daftari, tunauhitaji hata kwenye upigaji wa kura, kwa sababu utarahisisha, lakini pia utawalinda wakina mama ambao hawawezi kwenda kukaa kwenye foleni, utawalinda wazee, ni kuwatafutia simu za smartphone majumbani, wazee wanapiga kura wakiwa majumbani, lakini pia utaleta tija kwa wenzetu ambao wako nje ambao wanapenda kushiriki uchaguzi wa nyumbani.